Miaka mingi wanawake wa kaunti ya Laikipia wametazamiwa kama wanaotegemea waume wao kwa kila jambo, wakiwa wake wa kukaa nyumbani tu bila ajira wala kipato. Hata hivyo, kuna mwamko mpya baada ya wanawake wengi kujiunga na mpango wa ufugaji wa mbuzi wa maziwa. Wanasema mpango huu umechangia pakubwa kubadilisha maisha yao na kuwapa mapato ya fedha za kukimu mahitaji yao. Kutana naye Julia Muthoni, mkazi wa kijiji cha Umande na mwanachama wa kikundi cha kina mama cha Daiga Kuinyethia.
Niko na watoto saba kwa hii boma yangu na sikuwa na kazi nafanya. Kazi yangu ni ya ukulima. Nilikuwa naomba Mungu anipatie angalau kambuzi kamoja niendelee nikamulie hawa watoto wangu niweze kuwalea.
Hadithi ya safari ya Julia ni sawa na ya wanawake wengine wengi eneo hili. Kuanzisha kwa mpango wa ufugaji wa mbuzi wa maziwa ambao ni rahisi kutunza kulinganisha na ufugaji wa mifugo ingine kama vile ng'ombe, kumebadilisha maisha yao pakubwa na kuwapa fursa ya kufuga wanyama kinyume na hapo awali.
Kiamka asubuhi, naamka na nawatoa nje kwanza, nawekelea maji, nakuja kuwakamua, niwapagusa na wakamua, nikachukua hiyo maziwa nikawekea customer zangu, nikaweka hiyo ingine.
Na kwa sasa tunajivunia kwa maana kama this year tulikuwa tumeomba pesa na tukapewa na Mama County 50,000 na kila mmoja wetu amenunua kuku zake hata kama ni mbili ama tatu. Kwa hivyo tunajivunia mambo makuu.
Aidha, pia wamepata mafunzo kuhusu mbinu bora za ukulima kutoka kwa mashirika kama vile shirika la chakula na kilimo FAO chini ya mpango wa ustawishaji wa wanawake kiuchumi kupitia kilimo chenye uwezo wa kustahimili makali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mbuzi zetu vizuri. Tumesomeshwa mambo ya kuweka silage. Tumefundishwa hayo maneno na pia hata machumvi. Hatukuwa tunajua ati mbuzi inafaa kukula chumvi hata every day. Tulikuwa tunajua mbuzi tukipea chumvi leo tutapea wiki ile ingine ama anamaliza mwezi bila kupewa chumvi.
The Women Economic Empowerment Project through Climate Smart Agriculture that has been funded by Korea government through KOICA. And basically, this project endeavors to empower women.
Wanawake wa kaunti ya Laikipia ambao wamekuwa wakitegemea waume zao wameweza kupata fedha za kukimu mahitaji yao kwa mpango wa ufugaji wa mbuzi wa maziwa. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Dahabo Liban Wako.